Mtazamaji unayetazama, hapa ni kijiji cha Kinambichi. Ni kijiji cha Kinambichi, lakini upande huu ni kijiji cha Gichameda. Lakini kutokana na mvua kubwa ambazo zinaendelea kunyesha maeneo mbalimbali, hali ndo kama hivi unavyoitazama. Wananchi wa Kinambichi hawezi kupata huduma Gichameda, lakini wananchi wa Gichameda hawezi kupata huduma katika kijiji hichi cha Kinambichi. Ni katika halmashauri ya wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara. Unatazama mashamba yalivyoathiriwa. Angalia shamba hili la miwa. Hili shamba unaambiwa lilikuwa linaanzia kule mwisho unapopaona kwenye ukuta, lakini lote limeliwa na maji haya ambayo wanasema mengi yametoka katika wilaya ya Mbulu. Ng'ambo unavyotazama kuna mashamba makubwa ya wakulima, mashamba ya mpunga, mahindi na mazao mengine yanapatikana katika ng'ambo hii hapa. Na kama unavyofahamu ukanda huu ni ukanda ambao unalima mpunga kwa wingi, lakini kutokana na hali ilivyo barabara hii kukatika, wananchi wanashindwa kupata huduma. Hakuna kwenda ng'ambo hii wala hakuna kwenda upande wa pili. Kwa wanafunzi vile vile tabu ni ile ile kutokana na kukatika kwa barabara hii. Tuwasikilize wananchi wanasema nini mara baada ya kukosa huduma baada ya barabara hii kukatika.
Kwa majina yangu naitwa Nicholas Zakaria, mkazi wa eneo la Kinambichi, kijiji cha Gichameda, kata ya Magugu. Athari tunayopata kutokana na barabara ni kubwa sana, sababu miundombinu tuliokuwa tunategemea barabara ndo hii na daraja ndo hili, na maji yametuletea athari kubwa, yametutenganisha kitongoji cha Kinambichi na kijiji cha Gichameda. Huduma zimekuwa ni ngumu sana, hasa kwa upande wa watoto wanaosoma wa shule imekuwa shida sana. Wanafunzi wanapata shida kwenda kupata elimu ya msingi. Naiomba serikali tuifanyie uwepesi ili kurejesha namna ya kupita na uwezekano wa kupita ili huduma ziendelee za siku zote.
Kwa majina naitwa Brahman Saidi Omari, ni mkazi wa mkoa wa Manyara, wilaya Babati, kata ya Magugu, kijiji cha Gichameda. Bwana, mvua za mwaka huu ndo zimesababisha ile daraja kuanguka hapa hivi na mashamba watu kuharibika na mafuriko kuingia mpaka kijijini kule kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo tunaiomba serikali, sisi kama wananchi, tusaidie kutengeneza ile daraja hapa ili wakule waweze kuja huku na wa huku waweze kwenda kule. Huku kuna mashamba ya watu, kuna watu ambao wana mashamba huku ng'ambo, wanatakiwa walete mizigo yao huku nyumbani. Kwa hiyo unakuta kama mtu akishafika hapa hivi, huduma ya huku tena hivi inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo inabidi atumie gharama kukuvusha mizigo yake kuja huku hivi. Wanafunzi mara mingi sana wanashindwa kuvuka kwa sababu hakuna mahali ambapo yani wanaweza wakapita wenyewe kama wenyewe mpaka wafanye kama vile kusaidiwa. Ina maana kuna muda hawaendi shuleni kwa sababu hakuna kivuko maalum. Maji tangu juzi juzi ndo alikuja, ina maana hata hivi unavyoona hivi kote huko mpaka kule kwenye ile transformer kule kulikuwa kuna maji kule, ina maana hapa yamepungua sana.
Kwa majina mimi naitwa Omari Ali Kesi, ni mwenyekiti wa kijiji cha Gichameda. Kijiji changu cha Gichameda kimekumbwa na mafuriko haya tokea mwaka jana, na baadhi ya miti mingi iliyoko pembeni ya mto inaanguka kuja darajani, na kama jinsi unavyoona hapa, mwandishi wa habari, kuna magogo zaidi ya 4 yamekwama pale darajani, na takataka nyingi na miba ndio chanzo cha kufanya barabara ikatike huku kutokana na haya magogo yaliyokwama. Na bahati nzuri kwenye kijiji changu kuna vitongoji vinne. Kitongoji cha Madibira ambaye ni kule mwanzo mnapotokea magereza. Vitongoji viwili viko hapa katikati ya kijiji A na B, na kuna kitongoji changu cha Kinambichi. Sasa katika kitongoji cha Kinambichi kuna wanafunzi, kuna watu wanayetaka huduma muhimu kuja katikati ya kijiji. Huduma zote zinapatikania huko. Sasa wanafunzi kwa sasa hivi wanashindwa kuvuka na watu wote na hata wamama wajawazito, kwa sababu mto huu umeleta magogo kutoka huko juu. Magogo mengine kama hayo unavyoyaona hapa, mengine yamekita katikati ya daraja na matakataka mengi yameziba, ndio ukaona hii barabara imekatika kuanzia darajani kuja kwenda upande wa mashariki. Kwa hiyo sasa tunachokiomba serikali tu iweze kutuangalia ili iweze kutupa msaada wa haraka hapa darajani ili watu waweze kupata huduma huko ng'ambo.
Na kwenda kuzungumza na TARURA mkoa wa Manyara, watueleze basi mpango uliopo kuhakikisha wananchi wanapata huduma kama kawaida.
Asante. Kwa majina naitwa Engineer Salim Bwaya.
Kufuatia mvua zilizoonyesha na kusababisha uharibifu mkubwa katika miundombinu yetu ya barabara, tupo katika zoezi la kutembelea maeneo hayo na kufanya tathmini, na hapa tumekuja kuangalia uharibifu uliotokea katika daraja hili la Kinambichi ambalo linaunganisha kijiji cha Gichameda na Kinambichi katika kata ya Magugu. Hapa ni miongoni mwa sehemu ambazo zimepata athari kubwa, na lengo kama ambavyo ilivyo wajibu wetu na pia kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Waziri pia na mtendaji mkuu wa taasisi, tunapita kwenye maeneo haya kufanya tathmini ya uharibifu na baadaye kuweza kutafuta gharama hasa za kurekebisha miundombinu hii ya barabara iliyoharibika na hatimaye kuwasilisha makao makuu, ili kama ambavyo Mheshimiwa Waziri ameahidi na jitihada ambazo zinafanywa na taasisi ili kutafuta fedha kwa ajili ya kurejesha mawasiliano kwa sehemu zote ambazo zimeathirika. Zoezi hili kwa sababu tunalifanya katika mkoa mzima, tunategemea mpaka mwishoni mwa wiki hii tathmini tutakuwa tumemaliza na kuandaa taarifa zetu kuwasilisha makao makuu. Ama kuhusu kurejesha mawasiliano, sasa hilo sasa litategemea upatikanaji wa fedha. Kwa sasa tumeweka tu alama za tahadhari kuwatahadharisha wananchi juu ya tatizo hili. Wakati huo tukishamaliza hili zoezi zima tutawasilisha kule, na mara baada ya kupatiwa fedha na kwa sababu matatizo haya yako nchi nzima, kulingana na mamlaka zetu za juu zitakavyofanyia kazi, na fedha zikipatikana, kazi za kurejesha miundombinu ya barabara katika maeneo yote ambayo atakuwa amepatiwa fedha itaanza mara moja. Kwa sasa wananchi tunawaomba tu kwamba wawe na subira, kwa sababu mvua hizi bado zinaendelea, na kama nilivyosema kuendelee kuwa na subira, lakini serikali yao inaona umuhimu wa kurejesha mawasiliano, na sio hapa tu kama nilivyozungumza, ni kwa maeneo yote yaliyoathirika. Kwa hiyo waendelee kuwa na subira wakati matatizo yote haya wakati yanafanyiwa kazi katika ngazi za juu. Kwa ngazi ya mkoa tutamaliza zoezi zima hili ndani ya wiki hii na kuwasilisha makao makuu.
Asante kwa kutazama. Mimi ni John Walter.